Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zubeir amekwisha wasili katika viwanja vyetu vya msikiti mkuu wa Ijumaa hapa Tanga.
Jamani, kama ni kuna nini tupangane sasa.
Leo ni shamra shamra, leo ni furaha kubwa sana kushuhudia kiongozi wetu
Tupangane, tupangane. Je, nabaki wapi? Hata hapa.
Tanzania Dr.
Anasimamia
Bin Zubeir.
Wewe.
Tanzania na Sheikh Mkuu Abubakar bin Zubeir bin Ali Bwana ndio unawasili katika viwanja vya msikiti wetu mkuu wa Ijumaa. Mheshimiwa Mufti ameambatana na mashehe mbalimbali, viongozi wa serikali pamoja na wageni mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ambao wameingia katika mkoa wetu huu wa Katavi.
MC, tunaomba mic.
Asante. Tayari.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wetu wa Mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu wa Mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Mbunge wa jimbo hili Bwana Mgeni, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Meya na waalikwa wote ambao tumehudhuria hapa, naomba sasa kusoma taarifa fupi juu ya ofisi ya BAKWATA ambayo tunakwenda kuizindua muda sio mrefu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hii ni taarifa fupi ya ujenzi wa ofisi ya BAKWATA mkoa wa Katavi ambayo ilitoa leo tarehe 5 mwezi wa 10 2021 kwa Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Shukurani zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangulizi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, hapa tulipo ni eneo la msikiti mkuu wa mkoa huu wa Katavi ambalo lipo katika eneo la mtaa wa Majengo linalomilikiwa na BAKWATA mkoa wa Katavi, ambapo ofisi ya BAKWATA mkoa imejengwa kwa kutumia michango na sadaka na nguvu za wadau mbalimbali mpaka kufikia hatua hii inavyoonekana. Jengo hili lilianza kujengwa mwaka 2013. Mwaka huu lilianza kutumika kama ofisi baada ya kukamilika kwa kiwango kinachoonekana kwa sasa, likiwa limegharimu kiasi cha jumla shilingi milioni 25,927,500 na ambazo zimetokana na sadaka za waumini na michango ya wadau na serikali. Taarifa ya mradi. Mradi huu umesaidia kuwa na mahali ambapo shughuli za utawala na uongozi kutolewa huduma kwa Waislamu kwa utulivu na ufanisi kwa kuzingatia hali ya maendeleo yanavyokuja. Ofisi hii ina ofisi ya Sheikh wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri, BAKWATA mkoa, ofisi ya mhasibu wa mkoa. Mafanikio yaliyopatikana mpaka sasa: kuwepo kwa ofisi nzuri ya BAKWATA mkoa ambayo inakidhi haja za utawala na uongozi kwa ufanisi. Changamoto ya mradi huu: ofisi bado haijakidhi mahitaji ya kuenea idara zote pamoja na jumuiya za BAKWATA mkoa. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunaomba sasa uzindue ofisi hii. Taarifa hii imesomwa na Omar Almuda, katibu BAKWATA mkoa wa Katavi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Fadhilatu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, kama taarifa ilivyosoma mbele yako, tunakushukuru kwanza kwa ujio wako na kutufikia katika mkoa wetu huu mpya wa Katavi. Waheshimiwa viongozi tuliopo hapa, itifaki imezingatiwa, na baada ya hayo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, sasa nichukue fursa hii moja kwa moja kukuomba utuzindulie ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Katavi kama taarifa ilivyosoma. Karibu sana.
Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, uzinduzi huu uliofanya ofisi hii maandishi yake yanasomeka kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ofisi hii ya BAKWATA mkoa wa Katavi imezinduliwa na Mheshimiwa Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tarehe 5 mwezi wa 10 2021. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Baada ya hayo, tunakuomba utuombee dua, Mwenyezi Mungu aibarikie ofisi hii na sisi watendaji wote ambao tuko chini yako, ambao tunafuata maelekezo yako, tuweze kubarikiwa katika utendaji wetu wa kazi zetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bi niyyati al-futuh wal-munuh والرسوخ وصلاح جسد الروح والتوبة النصوح.
إلى حضرة حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق إلى صراطك
والهادي المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبالله العظيم.
حق قدره اللهم العارفين.
افتح لنا
اللهم افتح لنا بالخير وافتح لنا بالخير
واجعلنا من أهل الخير أرحم الراحمين.
برحمتك يا
صلى الله عليه وسلم.
Ya taratibu nyingine, lakini sisi tuendelee kwa subira, kwa maana ya kusubiri Mheshimiwa Mufti atakapotoka katika viwanja hivi na kuweza kuzungumza na waumini, lakini kwa kuwakumbusha ni tukio kubwa kabisa la kihistoria katika mkoa wetu wa Katavi kwa kutembelea
Naam. Nafasi ingeishia hapo. Mbunge, meya, meya, mbunge, meya, kaimu mkuu wa mkoa, mwakilishi, wengine tukae maeneo hayo hapo.
nzuri kwa ajili Baada ya hapo atakuja hapa kuzungumza Maelekezo na taratibu nyingine kwa ajili ya
Karibu sana.
Asante sana.
Katibu,
Na ofisi nzuri.
sogea kidogo tu. Katibu, hebu njoo tu, hebu wapange watu ili hao walio
Njoo njoo kwanza.
Kwa hiyo na sehemu tatu shauri
Hii kama itampendeza mheshimiwa
mimi mtumwa wenu tena, mimi nimekuja hapa sina muda hapa, sina muda.
Sawa sawa.
Wakati nataka nini nitafanya tu, nakuja kwa sababu hiyo.
Sawa sawa. Kiufupi, Mheshimiwa Mufti, ofisi yetu hii ambayo umezindua karibuni, kuna ofisi ya shehe wa mkoa ambapo hapo anakaa PS. Hapa ni ofisi ya shehe wa mkoa. Ofisi inayofuata hapo ni ofisi ya katibu ambao anaambatana na mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa, na ofisi inayofuata ni ya mhasibu peke yake. Lakini huku nyuma kuna ofisi ya kadhi, kuna ofisi ya kadhi na kuna eneo ambalo hatujamalizia ujenzi, lakini tunatarajia iwe ni kama mahakama ya kadhi inaendeshwa hapa.
Nzuri, tuongeze na chumba kingine baadaye,
Ndio,
au itabidi kuwa na idara nyingi pamoja, kuna zile idarati mfano kuwe na afisa ardhi, ukitaka mambo ya ardhi mtafute mtu mwenye elimu ya mambo ya ardhi. Wastaafu wapo wengi wanaosomea mambo ya ardhi, naweza kuwatumia badala ya kuwa shekhe au katibu na minyana katika mambo ya ardhi. Na watu wa aina hiyo lazima muwe nao, na sheria,
Asante DJ,
mambo yenu msiendeshe bila kuwa ushauri wa
asante DJ.
tumefanya hivyo mheshimiwa.
Kumbusha pia taratibu
sambamba.
Nimeteua maafisa ambao kesho nafikiri wakati unazindua ule mpango mkakati wetu tutawatambulisha kwako.
kwa tukio kwa ajili ya mara basi kwa watu
Yuko afisa itifaki, yuko afisa ardhi, yuko afisa tawala, yuko afisa elimu secular, yuko afisa elimu dini na maafisa wengine wapo.
kwa karibu. Lakini baada ya hapo tutaomba utaratibu watu wa mtugani kwa wale watu kwanza, sasa hivi tutajiandaa
BAKWATA hii inatakiwa iende
hapa
Sawa sawa.
sasa hivi, lazima iende, watumie wataalamu zaidi katika kufanikisha mambo yetu.
gani, baada ya hapo tutaendelea
Sawa sawa.
Zamani kuna hatutumii sana wataalamu, kwa hiyo tunafeli katika baadhi ya mambo.
Sawa sawa.
Na utakuta ardhi nyingi za BAKWATA na mali zao ambazo wanazimiliki nyingi hazijakuwa na title deed, hazijakuwa na hivi na
kujiandaa
Sawa sawa.
hati miliki ya kwetu, lakini hatujaifuatilia kupata ile hati miliki.
Sawa
Nakumbuka wakati tunazungumza na Rais Magufuli, niliambia mimi nilikuwa waziri wa ardhi, najua udhaifu wenu.
sawa.
Nawapongeza pia kwa kushirikiana na serikali, na Mheshimiwa mbunge, kaimu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya hapa nimesikia
Sawa sawa.
Amen.
meya na meya. Kwa hiyo tunashukuru mnakwenda vizuri, mwende sambamba, hawa ni wenzenu, lazima tushirikiane nao, tunafanya kama maadui zenu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata mkuu wa polisi mliokuwa naye msifanye kama adui wao, wanatuhitajia na sisi tunawahitajia,
Sawa sawa.
kwa chama, kwa siasa au hata benchi vile vile, tutakachokifanya kitakuwa chepesi.
Atawatambulisha na wageni mbalimbali ambao wako hapa, na baada ya hapo tutakuwa taarifa kisha tutaendelea
Lakini niwapongeze kwa mnafanya kazi nzuri kubwa na kuwa na ofisi. Kuna mikoa mingine ofisi zina tabu, lakini nyinyi mmejitahidi.
naomba sasa wale watu ndani
Kuna mkoa mpya huo,
Naam.
wawe tayari.
alafu mna ofisi
Sawa sawa.
Nasema mezani
lazima nishukuru, nashukuru kufanyia kazi vizuri.
kwa ajili ya meza hapo ndani pamoja na pale au zile naomba utaratibu huo ufuatie vizuri na wakati DJ.
Mbona ndio Pamoja na kwamba kuna changamoto za hapa na pale, lakini za kawaida.
Changamoto ni moja ya maendeleo, vitu ambavyo huwezi kuvikosa.
Sawa sawa.
Yaani kuna vitu ambavyo mtu huwezi kuvikosa.
Sawa sawa.
Moja ni changamoto. Yaani changamoto ikiwa hakuna, maanake mambo hakuna, hakuna mambo.
Sawa sawa.
Lakini kwa kawaida maisha ya siku zote na uongozi wa siku zote unazaa mambo mapya na yale mambo mapya yanakuwa na changamoto, inatakiwa ni kuyakabili. Nyingine kubwa sana ni kuto angalia angalia sana basi maneno ya watu, kutia pamba kwenye masikio.
Nguzo asante, nguzo asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sikia, hujamuona mtu anayejenga mfano wake anajenga nyumba hivi,
Bado sijasikia, hamjafurahishwa na Mheshimiwa Mufti?
basi tayari anatokea huyu anasema hiki, anasema hiki.
Basi nataka msikie salamu kwa nguvu zote kabisa.
Sasa kila mmoja ukimfuata nyumba haiwezi kukamilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fuata ramani itasemaje? Basi
Basi sisi tunakushukuru sana, lakini kwa ridhaa yako nilikuwa naomba angalau mbunge wetu aseme neno kidogo.
Hebu tuchangamke kidogo, naomba tupite kidogo, punja miguu yote, punja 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 miguu yote hapa hivi. Punja kidogo, punja kidogo, punja kidogo.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wetu wa Tanzania, kwa majina naitwa Sebastian Simon Kapufi, ndio mbunge wa jimbo hili la Mpanda mjini.
Bado sijasikia mnakuja. Nataka nisikie labda akirusha nguvu kabisa hapa, yeye na shehe wake.
Mimi niungane na viongozi wangu wa mkoa
ndio.
Naomba mikono juu na kuja
kukaribisha. Karibu sana Katavi.
Nashukuru sana.
kuja, Mheshimiwa Katibu wa CCM kuja, Mheshimiwa
Lililo kubwa na saa zako nimezichota hapa
Ndio.
Aumo kuja, Mheshimiwa kiongozi wa chama hapa kuja, kuja kidogo, kuja kidogo,
kwamba haya mambo hayawezi kwenda bila mashirikiano, na mimi niseme kwa maana ya mkoa wetu tunashirikiana. Mimi ni Mkatoliki, lakini naamini wazee wangu hawa,
Sasa naomba tuchukue nafasi wote tukae
Asante.
inapotokezea kuna maswala kwa ajili ya kujenga Uislamu, lakini kuijenga nchi yetu,
kabla usikilize kiongozi na Sheikh wetu mkuu wa Tanzania
Ndio.
sisi wengine tuko tayari kutoa ushirikiano, na tumekuwa tukilifanya hilo kila tunapopata nafasi.
Mufti Abubakar bin Zubeir bin Ali Bwana, muda si mrefu atakuwa ni
Kweli.
Lakini mbele yako niseme niko tayari kutumwa kazi.
mwenye hazina. Tuchukue nafasi wote tukae chini ili tuweze kufuatilia vizuri kabisa tukio la
Kama kuna swala lolote unafikiria kwamba linahitajika,
Ndio.
ujio Mheshimiwa
sisi tuko tayari kutoa ushirikiano, na
Asante sana.
Sheikh na Mufti Mkuu wa Tanzania.
naamini sote tu wadau wa maendeleo ya nchi hii,
Naomba tuchukue nafasi
Asante sana.
na sisi viongozi wa siasa tunapouona utulivu, tunapoiona amani na wazee mmehangaika usiku kucha mkiombea amani ya nchi hii,
vijana madrasa vijana madrasa muweze kutulia, lakini wale ambao tuna mbalimbali za kumpokea Mheshimiwa Mufti ili kuweza kupewa sikio
Kabisa.
wale madrasa ya Imara, wale mashehe
mkiombea maendeleo ya nchi hii.
Asante.
zangu kujiandaa, baada ya hapo watasimama
Kwa hiyo na mimi niendelee kukuomba kiongozi wangu,
Ndio.
kwa ajili ya mashahadi Masjid kujiandaa.
msiache kuiombea amani ya nchi hii, msiache kuyazungumzia maendeleo ya nchi hii, kwa sababu sote tu wadau.
Tafadhali utaratibu huu tuzingatie, ikiwa sikio basi
Asante kabisa.
Nakushukuru, karibu sana
mlango kupisha vitu
Asante,
Tanzania.
hapo.
shukrani sana.
Ndugu zangu, ni furaha kubwa sana na
Shukrani sana.
Basi tunakushukuru sana
kuhudhuria kuwepo leo na kiongozi wa kiroho wa kitaifa Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar bin Zubeir Ali naye ilikuwa ni hadithi, zilikuwa ni
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa ridhaa yako pia nilikuwa naomba angalau kaimu mkuu wa mkoa atoe neno.
Nilifikiri utamnyima nikuja.
riwaya, lakini leo hivi akitufungulia jengo letu la ibada siku nzuri kabisa kama
Asante.
Mheshimiwa Mufti na Shehe
ambavyo tunashuhudia, na muda si mrefu inshallah tutakwenda kuanza
Mkuu, karibu sana,
Asante sana.
kumfanyia ibada.
karibu sana
Tufanye subira,
Asante sana.
mkoa wetu wa Katavi,
Mheshimiwa Mufti sasa watu
Asante.
karibu sana katika wilaya yetu ya Mpanda.
watakuwa wanaingia hapa.
Asante.
Mimi naitwa Jamila Yusufu, ni mkuu wa wilaya ya Mpanda, lakini pia kwa leo namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye walipata safari ya ghafla, waliitwa Dodoma.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndio. Watu wa serikali wakati wote kama mashehe.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tuko salama kabisa, na niseme tu mbele yako, kwa kweli uliyosema ya mashirikiano, sisi na BAKWATA kama serikali tuna mashirikiano makubwa sana.
Asante sana. Kweli. Asante sana, asante.
Hakuna serikali tunachofanya tusishirikishe viongozi wetu, kwa sababu tunaamini mambo yote ya serikali ili yaende vizuri, kwanza lazima watu kwa upande wa kwenye dini
Kweli. Asante sana. Ni kweli. Dini na
Haya, inshallah basi naomba wale watu wa
watu wana imani.
ndio
Kwa hiyo wakielezwa kupitia imani, tunaamini mambo yetu ya
ndani tutaendelea kujipanga na burudani zetu
sana.
serikali yanakuwa
Ni
zitakuwa ndani tu,
rahisi kwenda.
kweli, kweli.
kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Mufti akifika hapa,
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana mbele yako shehe wetu wa
Asante,
wakitoka hawa
mkoa
asante.
kutumbuiza, lakini watafuatia wengine.
ambaye amekuwa akitushirikisha masuala yote yanayohitaji serikali.
Kwa hiyo tujipange, nani ataanza, nani atafuatia, ili tukimaliza tukio hilo la burudani,
Nafikiria hapa tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo karibu sana na
Asante,
basi tutakuwa
utakuwa salama muda
nashukuru.
mwafaha wa kusikiliza
wote utakapokuwa katika mkoa wetu wa Katavi.
Nashukuru, nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
wetu na Mufti Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zubeir Ali Bwana.
Asante sana.
Basi kwa ridhaa yako, sijui protokali itanikatalia, lakini
Picha ya chini chini kidogo wakati tunaendelea na maombi yetu, lakini kabla ya hapo Mheshimiwa Mufti atakapokuwa anatoka na msafara wake hapa na jeshi kubwa
Mimi nafikiri waliongea inatosha viongozi wangu.
Asante.
Nani sasa kwa mtu ajue mwenye funguo zake,
Labda nitambulishe tu.
pamoja
mwenye funguo za mji.
Sawa.
kutoka juu,
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mimi kwa majina naitwa Haidari Hemedi Sufi,
na utaratibu pia utarudiwa mpaka pale atakapokaa na burudani
Ndio.
ni diwani wa kata ya jirani hapa Magulagio, lakini ni meya wa manispaa ya Mpanda.
ya itaendelea. Kwa hivyo utaratibu huo inshallah tuzingatie ili tuweze kwenda
Muhimu.
Niseme tu tumefarijika sana na ujio wako,
picha.
Ndio.
kwa sababu kupata ugeni wa kitaifa kama huu kwenye dini yetu ya Kiislamu kwa kweli kama ilishawahi kutokea basi ni miaka mingi sana imepita.
Kweli. Sana sana.
Kwa hiyo tunafarijika sana na ujio wako, lakini tunaamini wewe ukuja hivi hivi, lazima kuna watu ambao wameandaa mpaka wewe ukavutiwa na kuja.
Kweli.
Kwa hiyo tunawapongeza pia viongozi wetu wa dini hapa mkoani na wilayani.
Kweli.
Kwa kweli toka ameingia tunaona kuna mabadiliko na maendeleo makubwa kwenye dini yetu, na tunaendelea kuwatia moyo na sisi tunashirikiana nao kwa kila jambo wakituhusisha, kwa pamoja tunashirikiana.
Asante sana. Asante sana.
Tukaribishe sana manispaa ya Mpanda.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, kwa ridhaa yako ili tusikuchoshe, tunakuomba.
Waheshimiwa, sasa tunaachia kameramani. Kameramani wafanye kazi habari.
Inshallah mufti wetu hapa tupigie takbira, na baada ya mufti Allahu akbar, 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 Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu وعز جنده وهزم الأحزاب. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.